Rais wa Rwanda Paul Kagame ameungana na mashabiki wenzake wa klabu ya Arsenal kuonesha masikitiko yao baada ya klabu hiyo ya nchini Uingereza kuanza vibaya msimu mpya wa ligi kuu ya nchini humo Uingereza, yani EPL, baada ya kupokea kipigo cha goli 2 kwa mtungi. Rais Kagame kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika maelezo yanayoashiria kuchoshwa na kutofanya vizuri kwa timu hiyo kwa muda sasa na kutaka kufanyike mabadiliko hasa katika uongozi. Katika Twitter hiyo ameandika kuwa nini ni mpira wa miguu, ni kupoteza kwa Arsenal au kwa Brentford. Brentford alistahili kushinda na walifanya hivyo. Mchezo wenyewe ukiachilia mbali Arsenal tu, mashabiki hawastahili kuzoea hili. Hapana, ninasema kama mmoja wa mashabiki wakubwa wa Arsenal, mabadiliko yamechukua muda mrefu kuja, ameandika Rais Kagame akionyesha kuhitaji mabadiliko katika timu hiyo ambayo ni muda sasa haijachukua ubingwa wa EPL na kuambulia kuwa msindikizaji tu licha ya mabadiliko ya makocha kadhaa. Kocha wa timu hiyo Mikel Arteta ameomba radhi kwa mashabiki wa Arsenal waliosafiri kutoka maeneo tofauti kwa ajili ya kuja kushuhudia klabu yao ya Arsenal ambayo kwa bahati mbaya sana wakati inaanza kampeni yake mpya ya kuwania kombe la EPL ligi kuu ya Uingereza, kwa bahati mbaya sana mwanzo umekuwa mbaya. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Arsenal kuungwa mkono na mashabiki wao wa ugenini tangu kuanza kwa janga la virusi vya corona, lakini ikaangukia patupu dhidi ya klabu ya Brentford. Akinukuliwa, Mikel Arteta amesema kuwa kwanza kabisa anawashukuru mashabiki kwa sababu ya mwitikio na nguvu walioipa timu yao kwa kusafiri, hata kwa wale walio hapa. Naomba radhi kwa matokeo na tunajua kwamba lazima tuboreshe. Tuna michezo miwili mikubwa ambayo inakuja mbele yetu. Tunahitaji utendaji tofauti ili kupata matokeo tofauti, amesema Arteta. Tuko wazi kabisa kuhusu kile tulitaka kufanya. Tumetambua ni wapi tuko vizuri na ni wapi tunapaswa kuboresha, ameongeza Arteta. Sitaki kutumia kisingizio chochote kile. Tulikuwa na timu ambayo ni nzuri na ya kutosha tu kucheza kama tunavyotaka kucheza na yenye uwezo wa kupata matokeo tofauti, alisikika Arteta. Washika bunduki hao yani Arsenal, inasemekana kwamba wapo mbioni kusajili wachezaji wengine watatu kabla tarehe ya mwisho ya Agosti 31, ikiwa ni pamoja na kipa, kiungo mkabaji pamoja na mshambuliaji. Rais Kagame ambaye ni mmoja wa wadhamini wa klabu hiyo ya Arsenal kupitia kampeni yake ya kukaribisha wageni kutembelea utalii wa nchi hiyo ya Rwanda, kampeni aliyoipatia jina la Visit Rwanda, anaona tatizo haliko kwa makocha pekee, bali tatizo lipo katika uongozi wa juu. Baadhi ya wanaomfuatilia katika ukurasa wake huo wa mtandao wa Twitter wameungana naye na kumshauri kama inawezekana ainunue timu ya Arsenal ili kuifanyia mabadiliko kwa urahisi zaidi na kurejesha tena furaha kwa mashabiki wa Arsenal ambao timu yao imeendelea kusuasua siku hadi siku. Klabu ya soka ya Brentford, klabu ambayo imempiga Arsenal goli 2-0, ni klabu ambayo inatoka katika eneo la Brentford magharibi mwa jiji la London huko nchini Uingereza, na ilianzishwa tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 1889. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali pamoja na simulizi. Lakini pia kwa sasa tuna blog yetu ya Simulizi na Sauti ambayo unaweza ukaingia Google tu ukaandika www.sns.co.tz. Hapo unapata taarifa mbalimbali ambazo sisi masaa 24 tunaziandaa kwa ajili yako wewe hapo. Mimi naitwa Harith Jaha.